Ladies and gentlemen, kama kawa exposinga hapa hivi kuwaletea kama ukweli kadao kipendo na mezo kikataa na kumezesha. Now this one is actually affecting our society, especially with the SHA thing. Kuna hospitali ambayo inaitwa Tanaka Nursing Home. Hii hospitali iko wapi? Apparently hii hospitali iko based in Busia opposite Busia Airstrip. Okay? Na hii hospitali is called Tanaka Nursing Home na inasemekana wanakatalia ID za watu na ambao wanaenda kuvisit pale. Kama you are SHA registered, wanakuambia yes, if you are SHA registered, tunakubaliana na wewe, unaweza kuwa nini? Unaweza tibiwa hapa. Ukienda huko ndani unaambiwa computers are not working. Hii ni mambo ambayo nataka msikie kutoka kwa mwenyewe alafu tuendelee. But is this okay? Nitakuwa napigia mpaka mwenye kupeana namba ati atumiwe pesa ndio urudishiwe ID yako. Ni kama sasa unauziwa ID. But before then, unajua niliweza kumpigia huyu mtu nikasema, ni aje, nataka unielezee vile kunaenda. Sasa mimi naweka hizi audio uweze kuangalia vile kunaenda. Kwanza acha ni save jina yake ndio ili tusaidie tu hapa asije akajulikana ni nani kamili, kwa sababu pia inaweza leta ile chuki ingine. Aya, hebu sikia hii voice note.
Watchdog ilikuwa hivi, on 16th this month nilikuwa side. Okay, mimi ni mkazi wa Busia but nafanya kibarua huko Nairobi. On 16th this month nilikuwa nasikia shida ya back pain. Nikaona is not normal, nikaenda Tanaka hapo Busia. Kufika Tanaka kwanza nikaenda nikauliza ka SHA inafanya ama nitatumia cash. Nikaambiwa SHA inafanya. Kwenda kwa daktari, daktari akaniambia niende ultrasound. Nikaenda but ilikuwa late, akaniambia niende, akaniandikia tu painkillers, nirudi the following day niende nifanye ultrasound. The following day, sasa hiyo ni 16th, nilienda 50, nilienda 16th, sasa 17th nikaenda nikafanya ultrasound. Kwanza nikauliza kama SHA itagharamia ultrasound, nikaambiwa itagharamia. Nikaenda ultrasound, kurudi wakapata kuna shida tena. Daktari akaniambia sasa nitalipia x-ray juu SHA ilipi x-ray, ndio wajue shida iko wapi. Nikalipia x-ray, kurudi sasa daktari akaniandikia madawa, niende nichukue madawa, but before nichukue dawa niende ni log out SHA alafu nichukue madawa. Kufika kwa SHA au desk ya SHA desk nikaambiwa system ina hang. Kufika kwa SHA desk nikaambiwa system ina hang. Venye niliambiwa system ina hang, nikaambiwa nirudi, niache ID nirudi the following day, na sikupewa hata madawa. Nikitoka huyo kuna mama alikuwa hapo kwa SHA desk akaniambia acha tu namba za simu, maybe unaweza kuja na bado kuna shida zina hang ama sijui kuna delays, acha tutakupigia simu ndio ukujie. Sasa hiyo the following day nikangoja, sikupata simu. Siku ya pili yake, which it was on Saturday, nikangoja tena simu, sikungoja. Sasa mi nilikuwa naumia, nikaamua on Sunday juu na travel nipitie hapo asubuhi nikichukua madawa na ID yangu nikirudi Nairobi. Sasa kitu saa 1 ilinipata hapo Tanaka, nikaenda nikapata madamu mwingine hapo kwa SHA desk, nikamuuliza nimekujia ID na nimalizane na SHA niende nichukue madawa. Huyo mama nilipata akaniambia bado system ina shida na nikitaka ID nilipie gharama ndio nipewe ID. Na kwa vile nilikuwa nasikia uchungu nikamuuliza, so nikilipia nalipia azinalipia ultrasound na madawa ama nalipia nini? Akaniambia utalipia ultrasound but madawa hautapewa. Nikamuuliza sasa itakuwaje? Kwa vile sina pesa itakuwaje? Akaniambia hakuna otherwise, na lazima uweke kidole ndio kila kitu iendelee, ID baki, mi mwenyewe nisiende kazi ndio hakuna otherwise. Nikamwambia wa sawa basi, nisaidie nipate ID, nitajitibu huko Nairobi kwenye naenda.
Akakataa, akanikalisha hapo like 30 minutes, ile nimeambiwa ngoja. Ai, nikamwambia after 30 minutes, nikamwambia hapana, gari itaniacha, nilikuwa sha book, acha mi niende. Akaniambia nimepigia wakubwa simu, wanasema ulipie ndio nikupea ID. Nikamuuliza surely nilipie tena, na niliuliza vizuri, mkasema SHA itafanya. Akaniambia hakuna otherwise. Nikamwambia sawa basi, bakini na ID venye mmetaka. Ile siku nitapata nafasi kurudi Busia nitachukua ID. Huyo mama akakaa kidogo, akapigia mtu simu, akaniambia sawa basi, uko na ngapi? Nikamwambia mimi nimekwambia sina pesa. Akainsist, akaniambia tu, akanibembeleza. Tukaanza sasa kubargain. Alikuwa anataka nilipe 1 2500. Nikamuuliza kama ultrasound peke yake ni wamesema sijui ni 1200, na mbona sasa nilipie 2500? Akaanza kubargain, uko na ngapi? Uko na ngapi? Hivyo sasa from 2500 tukarudi mpaka 600, 700 huku. Nikamuuliza kwani ni biashara? Akaniambia nakusaidia, nakusaidia. Nikamwambia mi sina pesa na nimekuambia sina pesa, sina pesa ya kufanya nini, ya kulipia tena. We ni kama unanipea ID, nipe ID. Akaniambia nijicommit na nitoe date yenye nitalipa hiyo pesa, anipea ID. Nikamwambia we, mi pesa zangu mpaka end month, kama utavumilia mpaka end month. Akaniuliza end month tarehe ngapi? Nikamwambia mi sinanga date ya kulipwa, anytime so long as ni end month nitalipwa. Akanipea namba yake. Kumbuka hii ni hospitali, hii ni SHA, nalipia sasa, sipewi madawa, nalipia ID yangu. Nikamwambia sawa, end month nitalipa, of which ni anytime from today. Hata leo ni expect simu yake nitalipia. Nikaangalia mama, nikaona oh, kumbe ni biashara. Kwenye alitoa ID, nilipata ID zilikuwa pale more than 10. Sina evidence ya kusema ni hii nilimtumia ama ni nini. Chenye niko nacho cha huyo mama ni namba tu ya simu. Sijaimpigia, sijaifanya chochote, but naomba tu kama ni sawa watu kulipia SHA, ebu Wakenya tusaidie, tuweke wazi tujue hapo ilikuwa nilipie SHA ikihang nalipia, ama kuna ile kubargain, mtu anafaa bargain mpaka ulipie ID yako, na wamesema ni SHA. Sasa tena nilipie ID yangu ndio nipate niende na kazini, kumaanisha zile ID zimebaki, hao watu ni pesa ngapi wanapata? Zile zilibaki, so watarudi tena wawaambie bado kuna ina hang. After kujicommit, niko hapo Busia town, narudi Nairobi. Before even it haikutake like 1 hour, nikapata message ya SHA, SHA ishalipia gharama zote. Nikashindwa, kwa hivyo dawa zilibaki, nilinyimwa dawa. Alijua ni kitu kama anashikilia tu ID ulipe, then wao wakule za SHA. Ni hiyo tu Watchdog, ningeomba tu ebu niulizie Wakenya, ilikuwa sawa hao watu kuchukua ID, nilipie ID bila madawa na nimeenda hospitali na baadaye unapata message ya SHA, SHA imelipia? Ni hiyo tu.
Sasa unaona Tanaka Nursing Home wanaambia mtu kwamba SHA kompyuta zimehang, then wanabaki na ID yako. Ukiendea ile ID, okay, kwa sababu lazima utembee na ID. This is the only thing that we call our documentation, the easiest you can carry on your body. Ati ulipie ID yako, alafu mnaanza mpaka kubargain venye utalipa urudishiwe ID. Uzuri nimepatiwa namba ya huyu mama, sijui kama tutajua jina yake real. Mimi sitaki kujua ni saa ngapi, nitampigia tu anyway. Let me try to find out on this if I can find her name. Unajua ukitaja mtu na jina yake ndiye anajuanga mambo sio rahisi hapa. Let me just try to see whether I can get the number of the doer. The name of the doer. Anaitwa Lydia Walumbe. Wacha tupigie Lydia Walumbe. Lydia Walumbe. Okay.
Hello, hello?
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Nazungumza na Lydia Walumbe.
Yes.
Lydia Walumbe, unafanya kazi Tanaka Nursing Home?
Yes.
Hello, Lydia.
Yes.
Nauliza kwamba unafanya kazi Tanaka?
Mm.
Okay, Lydia, kuna visa ambavyo tumetumiwa hapa kwamba mnakwama na ID za wagonjwa ambao wanakuja hapo, mnawaambia kwamba SHA haifanyi na mnawalipisha kuwarudishia ID zao.
Mm. Ah, tunafanya nini?
Kuna ID ambazo mmezishikilia hospitalini saa huu?
ID.
Yes, ID za wagonjwa.
Ah,
Come in, just come in.
tunashika ID alafu tunasema
Kuna ID ambazo mnashika za watu.
ah ah.
Lydia Walumbe, unajua nimepataje namba yako?
Ah, sijui.
Sasa nitakuarifu.
Mm.
Hizo ID mpigie wagonjwa wakujie ID zao. Otherwise utafutwa kazi hapo.
Sasa nimetaka tu kujua inategemea hii maybe ilishikwa aje, mwenye ID angekuelezea kwa nini wali retain ID. Maybe anaweza kuwa amekuja kwa facility na system iko chini, na tunamwambia wacha ID, utakuja system ikiwa sawa, tukuattend alafu uende na muulizeko aliacha ID kwa nini?
Mbona hawacha ID?
Maybe system iko chini na pengine ni mgonjwa, si tutampea service, pengine hata kama ni dawa tutamwambia tuwezi tukakuacha uende uumie, pengine amepewa dawa, alafu namwambia utakuja system ikiwa sawa ufanye nini, usaidike.
Walumbe, kutokana kwa system zetu SHA iliweza kulipa 3000 na naweza kukukumbusha ni tarehe ngapi, eh?
Sasa kulipa 3000 ni upande gani? Ungekuwa tu specific ndio pia mimi nikuelezee.
First alilipia, kwa hivyo unajua ni wapi 3000. Umejuaje ni 3000?
Ndio nauliza 3000 alikuwa amefanyiwa, amepewa services gani? Mwenye nasema alilipa 3000 alipewa service gani kwanza?
Wewe ndio umesema 3000.
Huyo patient mwenye unasema.
Mimi sijazungumzia 3000.
Oh, sasa nimesikia ukisema 3000 ndio nikasema 3000 ndio nikakuuliza 3000 ya service gani?
Sijazungumzia 3000. Nataka nikuambie, Walumbe, penda kazi yako na waambie ndugu zako ambao mnachukua ID za watu mnaziweka pale ati system iko chini. Hakuna system ya SHA iko chini. Na mnakata watu pesa kabla hata mjawapatia dawa. Can you talk to your bosses?
Alafu ningependa kujua pia. Ningependa tu kujua mtu naongea na yeye ndio tuongee tu, ndio pia mimi nikienda kazini niende niwaelezee tu venye umesema, ndio tujue, unajua ndio tujue iko aje, ilikuwa aje, ndio ikakuwa aje. Pia huyo patient mwenye ehe,
Utachukua tu nambari yangu, utanipigia ukifika kazini.
na unaongea na mtu anafanya na SHA,
Unaongea na mtu ambaye actually ana operate SHA.
Ana operate SHA nini, Busia County ama Nairobi?
Tuko Nairobi, hatuyuko Busia, lakini najua kabisa vizuri pesa zilitumwa saa 10 na 23 PM on Friday, lakini mkaambiwa mgonjwa dawa zijatumwa, pesa zijatumwa, system iko chini, na tulituma pesa saa 10 na 23.
Mko Mlituma kwa hospitali?
Tulituma kwa hospitali Tanaka Nursing Home Busia on 17th, lakini mkaambiwa mgonjwa kwamba system ziko chini na mmepokea pesa.
Oh. Oh.
Hii ni makosa.
Ona, sikiza.
Yes.
Ona. Ilikuwa Friday gani? Leo tuko on Thursday, last week.
Yes, ilikuwa on 17th saa 10 na dakika 23. Mimi ndio niliruhusu hiyo pesa kukuja wakati mlirequest hiyo pesa, na mgonjwa anasema aliwaachia ID.
Name of the name of the patient. Name of the patient, kindly.
No, I'm not going to disclose the name of the patient.
Name of
What I'm telling you, go to that hospital tomorrow, tell them to release those IDs and to stop this bad behavior.
Asa. Hehe, okay, unajua nini?
Because I will escalate this matter. I'm trying to tell you as a friend. I will escalate this matter.
Pia sasa ndio pia mimi nakwambia, ndio nakwambia tu kwa uzuri, ndio sababu sijakata simu, nimetaka tu pia nikuelezee kabla niende niwaambie.
Wewe utanipigia, uko na nambari yangu.
Si rahisi. Una mimi as an individual. Okay, sisi kama sisi wenye tunadili na hizo claims.
Tu retain atutuambie mgonjwa atilipa cash na system iko sawa. Ukiona tumebaki na ID, tunamwambia tu system iko chini, acha upewe dawa.
Mbona mlisema system iko chini na mimi nakwambia I am the one who authorized that request yenyu saa 10 na 23.
Lakini
Mbona mlimwambia system iko chini na nili authorize hiyo pesa 3000? Mbona mlimwambia system iko chini arudi Monday?
Hata hiyo Friday mimi mwenyewe sikukuwa kazi.
Na mbona wewe ulikatalia ID yake? Unamwambia akutumie 600. Unajua Unajua huyo madam alikurekod
600. Anatuma 600.
Ya ID ndio uruhusu apate ID yake. Walumbe, wewe nipigie ukiwa kazini, sawa?
Ona. Ona.
Okay guys, so yeah, there is something fishy. I need to call the hospital. Yes, we need to inform the hospital that they have some crook workers. Why would you tell someone that hajalipa na immediately pesa ilikuwa released? By the way, it's true, pesa, the money was released. 0774 3225. I hope they work 24/7, right? 06. Thank you kweli. Tanaka Nursing Home. Wakora. Hata ipumui kidogo. Let me call the other number, right? 0775 32 25 065. Namba zao wameweka hapa zingi. 24 hours. The numbers are not connecting. I really would have loved to talk to the hospital. The numbers are not connecting. Let me check. Tanaka. It is the same numbers. Lakini sijui kwa nini haziingii. 0774 322 506. Mbona hamna official number nyinyi? Namba zao zote haziingii. Oh, kuna zingine ameweka hapa 0728. Acha nijaribu ya 0728 because hizi mbili haziingii. 0728 40 98 15. Nice. Hello?
Hmm?
How are you?
I'm fine.
Is this a Tanaka Nursing Home?
Please. Okay. Yeah, it is.
It's Tanaka Nursing Home.
Yeah.
Okay, there is a problem that actually has been reported about Tanaka Nursing Home, and I think the workers there, especially at the desk,
Okay.
they are doing some things that are not okay.
Okay.
So we have this specific patient who was there on 16th April.
16th April.
Yes.
Yeah.
So the patient was told the system of SHA was down and they had to come the next day, which was, of course, they are told to come back on Monday.
Okay.
But actually, from my side, we paid that money at 4:23 p.m. the same day, Friday.
Okay.
And then her ID was withheld that she should come back.
When she came for her ID, she was being asked to pay for the ID and to pay for the services that were never rendered, despite the fact that SHA paid.
Okay. She was on outpatient.
Yes.
May I know which services she was offered?
She was offered none because she was told the system was down.
Okay. And did she see the doctor?
She saw the doctor. Doctor said you should go there. She had to pay for her own service first of all. She was asked to pay 3,000 for radiology, of which she paid cash.
Okay.
And she was told SHA was not working. But I work with SHA, and I'm the one who authorized this 3,000 for radiology, same service.
Okay.
And I'm kind of disappointed because I even get to know the ladies who are present at the moment. They refused to give her her ID. She was supposed to pay 600 today in order for her ID to be released.
What? Okay. May I know the patient's name, please? And then I'll get back to you in tomorrow.
The patient's name is Nancy.
The full name, Nancy who?
Let me give you the ID so that you can check from your system.
Okay. ID number?
CR.
Pardon?
That is the client that you gave the ID. I want you to read this ID. I want to read this ID loud to you.
Okay.
CR 81 99 240
CR 81 99 240
80
80
32
32
28
28
-7. That was the client ID that you gave him. You gave her, sorry.
-7. Okay. So can I get back to you tomorrow? Let me find out what was the issue really. And then
And kindly release those IDs because there were 11 IDs there.
okay.
I don't want to escalate this matter.
Okay.
The IDs must be released. That is so unfair and uncalled for because we are paying that hospital and you're saying we are not paying, and then later on you say the government is not working.
Okay. Okay. Let me just find out and then I'll get back to you, please.
You better.
Yeah, very early in the morning.
Okay.
Okay, thanks.
So guys, you see, something has been happening there and it is so wrong. Give credit where it's due. If SHA is paying for the services, why would you ask for money? You have heard the lady had to pay because SHA is not working. But SHA actually released money. What was the 3,000 for? I have the messages here. You can see. This is what we call SHA portal. Here. He did release money. 3,000 was released. Yet the patient was asked to pay 3,000 because SHA system was down. That is uncalled for. That is bad behavior. Okay? So Tanaka Nursing Home, you need to behave yourselves, okay? You really need to carry yourselves with some kind of decorum. It is so uncalled for. It is bad. It's pathetic. It's inhuman that a patient comes there, you refuse to give her medicine, medicine that has been paid for. You refuse to offer services, services that has been paid for so that it can be rendered. The doctor sends the patient to go and receive medicine. Yes, it was paid, but you refuse to give out the medicines because it was not paid. But it was paid. You even want to charge the patients to pay for their IDs to get their IDs back. Why are you refuting with people's ID? Do you know that is illegal? That is very illegal. And it is very shameful. So Tanaka Nursing Home, you need to up your game a little bit. Eh? Mwache wizi.